Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, inakuwaje mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya kila cheche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu poa kabisa ambayo umekuwa ukifahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Pande fulani hivi poa sana, chocho poa sana. Leo tunakuja tunakutana na mnyama mkali wa kuitwa Moody Mnyama, moja kati ya mtu ambaye amechukua nafasi yake na of course anaongelewa sana this time kwa sababu ni mtu ambaye anakuwepo sana pale pembeni ya mtu mzima Konde Boy, unamzungumzia Harmonize, Harmonize TZ all the way from Konde Gang, anaitwa Moody Mnyama, official bodyguard wa Harmonize. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupiga story na Moody Mnyama na mengi sana ambayo unatakiwa kuyafahamu kutoka kwa mnyama mkali, au sio? Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una chill na Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unapata exclusive interview kama hii, au sio? Mnyama mkali sana, uko fresh bro?
Ye baba, niambie mwanangu. Bwana, kama kawaida naona umenichimbia mpaka maskani.
Eh, kukuta unapiga tizi pale, tumekutoa kidogo, lakini ngoja tukuibie time kidogo.
Haina noma mwanangu, niambie.
Fresh bro, sasa hivi tunamzungumzia Moody Mnyama, official bodyguard wa Harmonize, lakini pia actor wa Bongo Movie. Tuanzie kidogo hapo kwenye Bongo Movie. Tumesikia Bodyguard Killer, moja kati ya movie ambayo inafanya poa sana. Kipi ambacho kimemfanya Moody Mnyama sasa hivi aingie kwenye Bongo Movie, lakini pia ni kitu alichokuwa anakitamani muda mrefu au ni time tu imetokea?
Ni kweli kitambo sana nilikuwa nahitaji kufanya kitu kama hichi, na kabla sijaanza kazi na bosi wangu nikamweleza mimi bwana, talent yangu kubwa sana ni kucheza movie. Yeye mwenyewe akanishauri kwamba dah bwana, movie hazina soko siku hizi, ujue soko limekufa la movie, kwa hiyo inakuwaje? Kwa maana hii ndo talent yangu ambayo najua nataka nionyeshe tu jamii, nielimishe kwamba bwana, hili swala sisi tunalipenda na wanyama wakali kama sisi tunakuwa tufanye vitu hivi kwa sababu tuna vitu vyetu tunavifanya. Ukitaka kujua, angalia Bodyguard Killer, tumefanya mapinduzi makubwa sana katika soko la movie.
Okay, mi pia ni filamu ambayo nimeicheki bonge moja ya movie ambayo mmeifanya. Wewe ni bodyguard wa Harmonize na ni mtu ambaye umeanza, yani wewe ndio mtu ambaye ulianza kuwa pembeni ya Harmonize kitambo sana. Tunataka kufahamu Moody Mnyama kwenye zile harakati ambazo tunaona Harmonize anadondoka kitaani, jamii ya watu wanamvamia, wanafanyaje kile kibao. Moody Mnyama huaga anakutana na changamoto gani akiwa kitaani na Harmonize?
Changamoto zinatokea kama mnavyoona, pilika pilika zile, mbengele mbengele zote nafikiri mnaziona, ili tunazipambana nazo kwa sababu ndo kazi ambayo tulioichagua na ndo kazi ambayo tunaiweza kuimudu. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, ni kubishana nazo kama kawaida. Nashukuru tu Mungu kwa sababu upendo wanaoonyesha ni upendo wa dhati, sio kwamba kutaka kumzuru. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Issue ya mabodyguard kwenye sekta ya bodyguard sasa hivi ni sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakikimbilia sana. Nyie ni watu ambao mmeonyesha njia na kuona kwamba watu ambao wanapiga gym, watu ambao ni mbavu nini, wana uwezo wa kufanya vitu fulani kwenye jamii na wakapata mafanikio. Lakini tunaona this time pia kuna story ambazo zinaingia kwamba sasa mabodyguard ambavyo mnatumika sivyo ambavyo jamii inataka, kwa maana kwamba sasa hivi imekuwa kama fashion, mtu yeyote tu anataka awe na bodyguard pembeni. Story ambayo pia tumesikia mtu mzima Naytrueboy amezungumzia. Kwa upande wako Moody Mnyama, ipo vipi hii story?
Kiujumla kwamba Nay kazungumza kweli, lakini Nay ni msanii na sisi kazi yetu kubwa sana tunafanya kwa wasanii. Yule ni mteja wetu, hatuwezi kuongea naye kwa mabaya wala kubishana naye, kwa sababu mara nyingi bodyguard huwa anaonyesha vitendo. Bodyguard huwa hawezaki kuongea sana, kwa sababu tukisema tutumie action mbaya tutakuwa tuko nje ya sheria. Nay achoongea kaongea kwa sawa, ila tutakuwa kufanya yeye aje kuongea kwenye uongozi wa bodyguard, kwa sababu wanafanya kazi ya bodyguard wako wengi. Wengine wanafanya kutokana na mwili yao tu, mtu mwili wake mkubwa akivalishwa suti atachukua bwana simama mbele ya msanii, akamchukua tu mtu shangazi yake, mtu wa kaka yake, mbona una mwili mkubwa tu, hebu vaa suti. Kwa hiyo mwingine hana elimu hiyo, hana professional ya bodyguard. Kwa akionekana na mwili tu anaweza akavaa suti, akaja akasimama nyuma yake akashika keki kama ulivyokuwa unaona. Kwa hiyo sisi kama sisi wengi mabodi wameelimika kwanza. Mabodi wengi wameelimika. Ingekuwa zamani, sasa hivi Nay tungeongea mengine. Lakini kwa vile sasa hivi mabodi wameelimika na wanafahamu nini wanafanya, basi Nay si ni mteja wetu na hatuna ubaya naye kwa sisi ambao tunajijua, ambao ndo kazi yetu, kwa sababu alichoongea kwa watu wengine, mtazamo mwingine anaweza akachukulia kwamba kumbe mabodyguard hizi tu. Ila kwa baadhi ya mabodi tunawagadi sisi wanajua kwamba sisi tuna professional kiasi gani wa kazi yetu. Kwa watu ambao labda niseme, kwa watu ambao hawafahamu, kuna watu wengine mabodyguard lakini sio professional. Yaani mtu kama nilivyosema amechukuliwa mtoto wa mjomba wake, mtoto wa shangazi, kavishwa suti, nisimamie. Kwa hiyo ipo. Ila achozungumza Nay sio kwamba kazungumza, yani yeye aliona vile.
Lakini ya kutumia busara, kusema busara ndogo tu alikosea kuwala kuita kiongozi wa mabodi na kuzungumza vile, na sisi tungelikemea bila yeye kuingia kwenye media, lakini yeye kafanya vile kukuza muziki wake, kwa sababu msanii chochote anachoongea kibaya basi amekuza nini brand yake. Kwa hiyo sisi tuko pamoja Watanzania, bado tunathamini sana wateja wetu. Professional bodyguard tupo, ambaye unaona mtu ambaye sio professional hawezi kufanya vile, na wale waliofanya vile nao nafikiri washakanywa dakika hii hawezi na kurudia. Iko hivyo.
Okay, hivi karibuni tulimsikia Harmonize akisema kwamba anahitaji kuongeza mabodyguard. So pia akasema kwamba mtu yeyote ambaye ana vile vigezo vinavyostahili akuone Moody Mnyama, lakini pia amuone Buda Mkaksi. Vipi kuhusu hiyo nafasi? Washapatikana wale watu ambao Harmonize alihitaji muwatafute?
Watu walipatikana, lakini sisi tunachukua kama nilivyosema professional. Mtu ambaye hata akija pale tunamuuliza kwanza elimu yako iko vipi, na vile vile kazi unaijua kivipi. Tukiona hujapitia kwenye serikali basi hatuwezi kukuajiri. Tukiona umepitia kule tunakuchukua na tunakupa utaratibu wa kazi. Kiukweli tumepata vijana tuko nao na muda wote tunafanya nao kazi. Na sisi hatufanyi kama mapambo. Hii tunafanya ni kazi. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Maana unapomgadi msanii akipoteza chochote kitu au akipata tatizo, serikali itatulaumu sisi na kutuingiza matatani. Sio kazi ya kuact wala sio fashion. Watu tumewapata.
Okay. Wewe ulikuwa bodyguard wa kwanza kabisa kuwa na Harmonize, lakini baadaye tukawa na Buda Mkaksi mkawa wote, lakini mkawa mabodyguard kama wanne. This time Harmonize anataka ongezeko la mabodyguard, kwa maana kwamba kunatakiwa wawili, watatu, wanne tena ili muendelee kuwa wengi. Ni kipindi ambacho Harmonize ameondoka WCB na kuwa na Konde Gang. Kuna kitu chochote ambacho mmekaa mkadiscuss mkaona this time kuna umuhimu wa kuongeza crew ya ulinzi?
Yani kwa upande wa kuzungumza kuhusu Harmonize kutoka WCB, hilo bado halijakaa bayana, na wala mimi kama bodyguard wake sijalifikiria hilo, sijalisikia yani bado. Kikubwa zaidi waandishi na watu wengine wote msubirie tamko hilo, atatamka yeye mwenyewe bosi au yeye na management yake watazungumza kuhusu hilo, sio muongeaji. Lakini kuhusu kuongeza bodyguard, aliamua kuongeza bodyguard kutokana na zidi kukua na watu wanavyozidi kumpenda, hawezi jua nani mzuri nani mbaya. Na kuongeza watu ni kuzuia baadhi ya vurugu vurugu tu zile, sio kwa sababu yeye Harmonize ni mtu mkubwa sana au ni mtu maarufu sana kwamba anaweza akafanywa kitu kibaya au Tanzania kuna watu wabaya. Tanzania ni nchi ya amani, bado amani ni kubwa, na sisi tunaendelea kudumisha amani na watu wanampenda kiamani, sio kwa maovu. Hivyo
Okay. Kwenye upande wa movie, Bodyguard Killer tumeiona imefanya maajabu yake kitani na inaendelea kupenya. Kipi ambacho wanyama wakali wanakaa na kukidiscuss kuendeleza pia harakati za movie?
balaa linalotaka kufanyika sasa hivi ni kubwa sana mzee wangu. Labda nikwambie kwamba Watanzania kaeni mkao wa kula, mashabiki wangu, mashabiki wa bosi, mashabiki wote ambao wanapenda Bongo Movie, ni follow Moody Mnyama YouTube, Moody Mnyama, Bodyguard wa Harmonize YouTube unapatikana. Kiukweli kwamba ukinifollow mimi au ukiangalia vitu vyangu na ukinifuatilia kwanza ninavyoanza mpaka sasa hivi na mpaka ninapoelekea, utapata burudani. Burudani inayotaka kuiandaa ni kubwa, na nahitaji support yao sana Watanzania. Nahitaji support yao sana sana sana. Iko hivyo.
Support ya Watanzania ni muhimu sana kwenye kumsupport Moody Mnyama. Amekwambia unyama ni mwingi sana ambao unakuja. Moody Mnyama, sasa hivi kuna movie ambayo inaitwa Bodyguard Killer, moja ya movie ambayo inafanya poa sana, lakini pia amekwambia mambo ni makubwa ambayo yanakuja. Moody Mnyama ni official bodyguard wa Harmonize, lakini pia akiwa na washikaji zake kina Buda Mkaksi. Hatujamkuta Buda kwenye gym yenu hapa leo, yuko wapi?
Buda yuko kwenye majukumu ya kazi, anaenda kufuatilia fuatilia baadhi ya mauzo ya movie kwa sababu kuna watu wametupelekea movie huko, kwa ameenda kupambana, tunagiana majukumu kidogo.
Okay. Kingine ambacho nitaka tukifahamu cha mwisho, Moody, Harmonize ambavyo mnakuwa naye kwenye majukumu, mara nyingi ni muda ambao anatoka tu kwenda kwenye kazi nyingi za kijamii, au ni time muda mwingi mnakuwa naye?
Muda mwingi tunakuwa naye, lakini mara nyingi sana tunafanya kazi za jamii ndio tunakuwepo na tunaongezeka. Kwa sasa hivi naweza tuko hivi, tuko gym, lakini kule kuna mtu yupo. Kwa sababu kama nilivyokuambia sisi tuko wanne na kuendelea. Na sisi ni family. Kama tunasema sisi ni team. Hilo ni ndugu yetu, ni mtu wetu, ametusaidia kwenye mambo mengi, ametusomesha baadhi ya bodyguard, na maana sisi tulikuwa tuna elimu hiyo, lakini tumeongezeka elimu kupitia kwake yeye. Kwa hiyo kuna watu ambao wako nao wengine. Kwa hiyo mimi nikishachomoka hivi, mwingine yupo, yani muda wote yani yuko kitimu, tuko kitimu na tumekamilika.
Okay. Mtu yeyote ambaye ana mwili mnene tu akivalishwa suti akachukuliwa kuwa bodyguard, huyo sio bodyguard. Bodyguard kuna ngazi ambazo anatakiwa azipitie ili aweze kuwa bodyguard. Moody Mnyama amekwambia yeye pia ameweza kwenda darasani na kuweza kupata zile stage zote za pale alipofikia na kuwa pembeni ya Harmonize, sio kitu kidogo. Nataka uongee sasa na wale ambao wanamsupport sana Harmonize, wanakusupport wewe kile ambacho unakifanya ukiwa na Harmonize, lakini ukiwa kwenye movie pia, wale ambao wameona Bodyguard Killer hususan.
Bwana, Watanzania, mashabiki wetu wote wa muziki wa Bongo Movie, tunahitaji support yenu sana sana sana. Kwa sababu misiba unataka kufanya sasa hivi ni misiba mikubwa. Yaani Chuma nataka tukiandaa sasa hivi. Ndio maana juzi kati leo nimekula msuko nikaenda kwa kina Duma kusupport baadhi ya watu. Mimi sio mtu wa media wala sio mtu wa kuongea, na hata nyinyi mnifuata mpaka huko. Mimi mara nyingi sana sipendagi kuzungumza zungumza sana, nataka nifanye vitendo. Baada nataka nifanye sasa hivi ni kubwa, nahitaji support yenu sana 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 Tanzania, na naomba tushirikianeni na baadhi ya wasanii waliotangulia watushike mkono, baadhi vitu baadhi ambavyo tuvifahamu watupe njia, na baadhi ya Watanzania wengine ni maanisha location. Tuna wakati mgumu sana location. Tunapokufuata kwenye eneo lako tumelipenda supermarket au sio bwana kanisani au sio bwana, baadhi ya sehemu tofauti tofauti, tunaomba ushirikiano bwana, tunaomba sehemu hii tushoot, tumeona kila kitu tutakifanya, basi mtudhamini na mturuhusu, ili ndio tutafanya vitu vikubwa mpaka tunavyoviona wenzetu watu wameenda kuvamia kanisani, umefanya kitu fulani, umechukua hela au sio za mapato, umefanya nini, ile ni umoja. Kwa hiyo sisi tunaomba Tanzania mtupe umoja, iko hivyo baba.
Okay, bwana huyu ni Moody Mnyama all the way from Konde Gang, Konde Gang for everybody, akiwa anasimama kama bodyguard wa mtu mzima Harmonize. Sasa hivi pia yupo kwenye movie na Bodyguard Killer inafanya maajabu yake. Time nyingine tena chocho ya Jicho la Uswazi, tutakutana hapa pia, utaweza kufahamu yale mengi ambayo atakuwa anamhusu mnyama mkali. Oi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.